Mimi kwa jina naitwa Steven Lusinde, ni makamu mwenyekiti wa wajasiriamali wadogo Tanzania maarufu kama Wamachinga, lakini ni mwenyekiti wa Wamachinga katika eneo la Kariakoo. Ndugu waandishi wa habari, tumewaita hapa leo. Sisi tuliopo hapa ni makundi maalum kwa ujumla wake ambao tuko chini ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Kwa hiyo tuko hapa bodaboda, tuko hapa bajaji, tuko hapa machinga na makundi kadhaa ambaye tunafahamu kwamba kesho tarehe 29 mwezi wa 10 nchi yetu Tanzania tuna tukio kubwa sana la kihistoria. Lakini tukio la kesho ni tukio la kikatiba, ni la haki ya kimsingi ya kila Mtanzania kwenda kuchagua kiongozi anayemtaka. Kumekuwa na maneno kadhaa, kuna watu wamekuwa wakitusemea kwenye mitandao, sijui machinga, sijui nani. Sisi wa machinga tumeungana nchi nzima kuhakikisha kwamba tunaenda kutekeleza azima ya kikatiba kesho tarehe 29 kwenda kupiga kura. Na leo ni waombe wafanyabiashara wote machinga, kesho tarehe 29 asubuhi na mapema wote tuamke, twende kwenye vituo vyetu tulikojiandikisha, twende tukatimize azima ya kikatiba. Nchi yetu inaongozwa kwa katiba, sheria, taratibu na kanuni. Lakini pia hatujawahi kuona nchi ambayo inakwenda bila kiongozi. Kwa hiyo lazima kesho twende tukafanye uchaguzi ulio huru na haki. Na sisi hatuhitaji kusemewa na mtu mwingine yoyote. Sisi tulioko huku mbele ndio tunayosema, sisi ndio Wamachinga. Tunasema kesho tukiamka asubuhi tunaenda kupiga kura. Lakini lazima tuelewe kwamba kuna watu wanasema maneno ya hapa na pale. Kwa mfano ukimzungumzia machinga, maisha yake yako barabarani. Unawazaje kama kesho barabara zitafungwa na kesho kutwa huyu mfanyabiashara ataenda kufanya biashara wapi? Kwa hiyo sisi tuna uhakika uchaguzi wa kesho tunaenda kupiga kura, na tumekubaliana Wamachinga nchi nzima tumekubaliana kesho na mapema tunaenda kumaliza, tunaenda kupiga kura kuhakikisha tunatimiza azima ya kikatiba.
Kwa jina naitwa Dhulkifli Livingstone Kimaro. Ni mwenyekiti wa maafisa usafirishaji kanda ya Buguruni, lakini ni mjumbe wa bodi ya SACCOS ya maafisa usafirishaji mkoa huu wa Dar es Salaam. Wako watu ambao wanatuwekea maneno mdomoni sisi kama maafisa usafirishaji kwamba sijui tutatoka, tutaenda pale, tutaenda pale. Huo ni uongo mtupu, na sisi kama viongozi na nyinyi wananchi mmekuwa mashahidi kwa namna tulivyojitoa, lakini kwa namna ambavyo serikali imekwenda kutekeleza kwa ukubwa wake ile sheria ya utawala bora wa ushirikishwaji. Hivyo basi, rai yetu kwa maafisa usafirishaji wenzetu, inapofika kesho ni kwenda kupiga kura na kwenda kuwasafirisha wale wote ambao wanakwenda kupiga kura, na baada ya hapo tuendelee na shughuli zetu. Amani yetu ndiyo tunu yetu. Pasipokuwa na amani, sisi maafisa usafirishaji hatuna lolote ambalo tunaweza kufanya. Lakini jambo lingine, nichukue fursa hii kuliomba jeshi la polisi. Narudia tena, nichukue fursa hii kuliomba jeshi la polisi kwa wale wote watakaojitokeza kwa namna moja au nyingine kwenda kuvuruga amani ya nchi hii, amani ya wilaya hii na amani ya mkoa huu, basi jeshi la polisi likatumia ile sheria ya sheria ti sheria bila shuruti.
Kwa majina naitwa Benadeta Dietrich Kinyelo, ni dereva wa bajaji kwa upande wa watu wenye ulemavu. Mimi wengi wameongea mengi ambayo ya kuhusu amani, na mimi nasemea sitakuwa na mambo mengi zaidi tu kusisitiza kesho wanawake wa mama tujitokeze kwenda kupiga kura, tukatiki. Tukishamaliza kutiki turudi majumbani kwetu. Tuwe na amani katika nchi yetu. Yaani tusipende kusikiliza watu kwenye masuala mitandaoni, maana mitandao inakuwa inataka kutuchafua. Kwa hiyo sisi tusisikilize masuala mitandaoni, twende tukapige kura, amani iendelee katika nchi yetu.